Mstari ule wa 8 twende mpaka mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanzie mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Amen. Amen. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuwa pamoja nasi tangu Jumapili tulipoanza semina hapa, na leo Mungu akitupa neema tutahitimisha leo baadaye kuanzia saa 8:30 mpaka saa 12 jioni. Lakini pia semina hiyo imekuwa ni ya muhimu kwako sana, kwa sababu kwa lugha rahisi sana tunaweza kusema ni semina ya kiibada. Jambo la kwanza, watu wamjue Mungu wanayemwabudu. Jambo la pili, watu wajue thamani ya madhabahu katika mahekalu ya Mungu au makanisa, lakini pia na sheria za kumwabudu Mungu madhabahuni pake. Kwa hiyo tumejifunza ujumbe unaohusu thamani ya madhabahu na nguvu ya madhabahu katika maisha ya Mkristo. Na nilifundisha asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo nataka nifundishe ujumbe huu utakusaidia, ambao ni kama kiunganishi cha somo hili la ibada na madhabahu. Uhusiano wa mtu na Mungu katika ibada kupitia sadaka. Uhusiano wa mtu na Mungu katika ibada kupitia sadaka na nguvu ya sadaka. Uhusiano wa mtu na Mungu kupitia uhusiano wa mtu na Mungu katika ibada kupitia sadaka na nguvu ya sadaka.
Ndio ujumbe nasema asubuhi ya leo ambao tutatembea nao. Uhusiano wa mtu na Mungu katika ibada kupitia sadaka na nguvu ya sadaka. Kwa nini ninafundisha ujumbe huu? Ninafundisha ujumbe huu kwa sababu zifuatazo. Moja, sadaka ni jambo la kudumu kwa maisha ya mwanadamu mpaka siku utakapokufa, ndio mwisho wa kutoa sadaka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Yaani ni jambo la kudumu mpaka mtu akifa, ndio mwisho wa kutoa sadaka. Sababu namba mbili, huwezi kuishi duniani bila kutoa. Yaani mwanadamu yeyote anayeishi duniani lazima atatoa. Neno tu atatoa linatosha. Huwezi kuishi duniani bila kutoa. Na Yesu aliwahi kusema maneno haya, ni heri kutoa kuliko kupokea. Sababu namba tatu, kutoa sadaka kwa mwanadamu huwa ni lazima ingawa hulazimishwi. Kutoa sadaka kwa mwanadamu ni lazima ingawa hulazimishwi. Husukumwi kutoa, lakini ni lazima. Swali ni je, utatoa kwa nani? Hilo tu. Kutoa sadaka kwa mwanadamu ni lazima, ingawa hulazimishwi, lakini utatoa. Ndio maana watu wote duniani, usidanganye, wote wanatoa sadaka. Tofauti tu ni aina ya sadaka na mahali wanakotolea. Asipotoa kwa Mungu, atatoa kwa shetani. Anaweza akatoa na asijue kwamba alichokitoa ni sadaka. Sababu nyingine ya nne, watu wengi wanatoa sadaka mbele za Mungu, lakini hawafahamu ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yao kwa imani katika ulimwengu wa roho. Yaani mtu anaweza akaja akatoa sadaka yake pap, lakini katika ulimwengu wa roho ajui nini kimetokea. Na sababu nyingine ya msingi na kufundisha somo hili ili kila unapotoa sadaka uone matokeo ya ulichokifanya. Kwa sababu gani? Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sadaka ni njia mojawapo ya kupanda. Sadaka ni njia mojawapo ya kupanda. Hizo ni sababu za msingi. Tunaporudi katika ujumbe huu, tunapozungumza kwa habari ya uhusiano wa watu na Mungu katika ibada kupitia sadaka, yaani maana sadaka tunazoleta ibadani, sadaka tunazotoa kwa kazi mbalimbali, zina uhusiano gani kati ya watu na Mungu na nguvu ya hizo sadaka ni nini? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, unapofanya jambo lolote la kiimani, lazima ulijue hilo unalolifanya. Unapofanya jambo lolote la kiimani, ulijue hilo jambo unalolifanya. Kabla sijaeleza uhusiano wa mtu na Mungu kupitia sadaka, ni kama tu haya maneno niliyotangulia kuyasema. Kuna kuja ibadani, kujua maana ya ibada, kuabudu, kumjua Mungu unayemwabudu. Na kwenye sadaka ni hivyo hivyo. Kuna kutoa sadaka, maana ya sadaka na kumjua unayemtolea. Watu wengi wanatoa sadaka, lakini ukiwaambia maana halisi ya neno sadaka ni nini, wengi hawajui. Watakwambia tu, oh, sadaka ni kumtumikia Mungu, sadaka oh, ni kutoa sadaka tu, ni kufanya. Yaani tafsiri halisi ya neno sadaka wengi hawajui. Lakini pia kwa nini wanamtolea Mungu sadaka, wengi pia hawajui. Sasa labda nieleze tafsiri ya neno sadaka. Ziko tafsiri.
Zaidi ya sita, lakini nitaeleza tafsiri moja tu ili ibebe zote hapo ndani. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu chochote kilicho cha thamani anachotoa mwanadamu kwa Mungu wake kuonyesha upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yake. Hiyo ndio inaitwa sadaka. Yaani nakwambia ninapeleka sadaka yangu mbele za Mungu, napeleka sadaka yangu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sadaka ni kitu chochote kilicho cha thamani. Neno kilicho cha thamani, pigia mstari. Sadaka ni kitu chochote kilicho cha thamani anachotoa mwanadamu kwa Mungu wake kuonyesha upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yake. Yaani ukimwona mtu yeyote amepita mbele kutoa sadaka, angalia ya mambo manne: upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yake. Yaani sadaka zote kwenye haya mambo manne: upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yako. Hii ikusaidie ili kila unapotoa sadaka ujue unachokifanya ni nini na kwa nini unafanya, maana yake ni nini. Kwa nini tunasema ni kuonyesha upendo, utii, heshima na kutambua mambo Mungu aliyoyatenda katika maisha yako? Ni kwa sababu hii. Kipimo kimojawapo cha kudhihirisha upendo ni kutoa na kujitoa. Yaani moja ya kipimo kikuu cha kudhihirisha upendo ni kutoa na kujitoa. Kutoa na kujitoa. Mtu yeyote anayependa, mambo haya mawili nasema utayaona kwake, atatoa na kujitoa. Yohana 3:16, Yesu anasema, anamwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Biblia haijaishia pale. Aliupenda ulimwengu, ishara ya kwamba ameupenda ulimwengu sana, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe kuonyesha kwamba anaupenda ulimwengu, hakuishia tu kuupenda, alimtoa mwanawe wa pekee. Hakutoa maserafi, hakutoa makerubi, hakutoa moja ya wazee 24, hakutoa moja ya wenye uhai wanne. Alimtoa mwanawe wa pekee, ishara kwamba na upenda ulimwengu. Kwa hiyo hata kipimo kimojawapo cha watu kumpenda Mungu ni kutoa na kujitoa, kutoa na kujitoa. Ndio maana hata kama una rafiki yako anakupenda sana, mnapendana sana, atatoa na kujitoa, atatoa na kujitoa. Na katika kutoa na kujitoa atatoa vitu vya thamani. Yaani hakuna mtu yote anampenda rafiki yake alafu anasikia rafiki yake ana shida na ana uwezo wa kutoa alafu akaacha kumtolea. Hakuna mtu anampenda mzazi wake alafu akasikia mzazi wake ana shida asipate shida kwa ajili ya shida ya mzazi wake. Yaani mtu yeyote akishapenda, kifuatacho ni kutoa, wala halazimishi kutoa. Kwa hiyo hata kipimo cha mtu anayempenda Mungu ni pamoja na kuifanya kazi ya Mungu bila manunguniko, kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo, na huku bado anaona sijafanya inavyopaswa. Ndio maana tunajifunza habari za Mfalme Daudi. Daudi ni moja ya watu wa ajabu sana na wapekee kwenye historia ya Biblia. Unajua lugha nyingine ya Biblia, wa theolojia wanamuita Daudi rafiki wa Mungu. Urafiki wa Mungu na Daudi ulianzia mbali sana, kuanzia kutoka machungani mpaka kuwa mfalme, mpaka anafika mahali anakufa. Ile dakika ya mwisho anamuita mtoto wake Suleiman, anamwambia nawe mwanangu Suleiman, mjue Mungu wa baba yako. Yaani Daudi ana uhakika na Mungu anayemwabudu, alafu anamwambia Suleiman, usimjue Mungu mwingine yoyote, mjue Mungu wa baba yako. Ukienda mbele zake kwa uaminifu hatakuacha, ukimtupa ukamwacha atakutupa Yaani Daudi alikuwa na uhakika na Mungu anayemwabudu. Yako matukio machache, yapo mengi sana, lakini kuna machache yanatudhihirishia Daudi alikuwa anampenda Mungu. Tukio la kwanza kubwa kabisa, kubwa kabisa, maandiko yanasema Daudi alikataa kumuua Sauli. Sio kwa sababu Sauli alikuwa na cheo kikubwa sana. Alisema nikimuua Sauli nitakuwa nimepambana na Mungu. Ndicho alichosema. Alisema nikimuua Sauli nitapambana na mafuta Mungu aliyoweka juu yake. Kipimo cha kwamba anamwogopa Mungu, na alikuwa anaweza kumuua tu na bado Mungu asingemwambia Daudi na kuangamiza kwa sababu umemuua Sauli, lakini ana hofu ya Mungu. Lakini kipimo kingine ambacho hata mimi kila ninapokisoma ninaona Daudi alikuwa anamwaza Mungu sana. Unajua Daudi ni mmoja wa wafalme waliokuwa kwenye mchaka mchaka wa vita maisha yake mengi. Toka anaingia ikulu anaanza kule na nini, fika mahali anamuua Goliati, watu wanaanza kuimba nyimbo za kusifu, Daudi ameua kuliko Sauli, Daudi ameua sijui maelfu, Sauli sijui ameua makumi na nini, zile nyimbo zile. Vita vikaanzia pale. Kwa hiyo Daudi akaanza kutafutwa uawe. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa mafichoni mafichoni. Haya, imefika Sauli amekufa, Daudi anakamata uongozi, vita vimechachamaa. Wafilisti, sanduku la Bwana limetekwa. Daudi ni vita mchaka mchaka. Alafu akafika mahali Mungu akamjalia, vita vikaisha. Alipokaa sasa ili astarehe, apumzike, wakamjengea nyumba ya mierezi ambayo ni nyumba ya thamani, lakini sio thamani ya juu sana, ila mfalme, nyumba yako hii hapa. Ukisoma Biblia utaona kitu cha ajabu. Daudi alipokaa kule ndani akamuita Nathani, mtu wa Mungu. Akamwambia, mimi wakati huo sanduku lile la Bwana la agano lilikuwa limewekwa kwenye mahema, kwenye mapazia, limewekwa kule. Kwa hiyo jua likipiga, haya mvua ikipiga, kinachokinga tu ni ile mvua, liko kwenye mapazia kule. Daudi akawa amekaa chumbani kwake, akatafakari sana, huyu Mungu amenipigania, Mungu amenitunza, Mungu amekuwa na mimi. Akamuita mtu wa Mungu, akamwambia, tazama, mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, lakini sanduku la Mungu linakaa katika mapazia. Siwezi kukubali sanduku la Mungu likae kwenye mahema wakati mimi nimekaa kwenye nyumba nzuri ya kifalme. Nataka nimjengee Mungu nyumba ili sanduku la Bwana likae ndani ya nyumba kama mimi ambavyo nakaa katika nyumba. Biblia inasema yule mtu wa Mungu akamwambia, fanya yote unayoyaona moyoni mwako. Kile kitendo Mungu alikipokea kwa furaha mno, na akamwambia Daudi, umewaza jambo ambalo hakuna mtu yote amewaza. Miaka yote nimekuwa nikikaa kwenye mapazia, kwenye jua, sijawahi kulalamika. Lakini mtumishi wangu Daudi amewaza kunijengea hekalu, amewaza kunijengea nyumba. Na Mungu akamwambia, sasa wewe utajenga, atajenga mwanao Suleiman. Unajua mojawapo pia ya sababu, mojawapo ya sababu, ukiondoa ile iliyoelezwa pale na mtu wa Mungu, mojawapo ya sababu Mungu hakupenda kumuona Daudi amekuwa kwenye mchaka mchaka wa vita maisha yake yote, alafu hajawahi kukaa akapumzika, aanze tena kazi ya ujenzi wa hekalu. Na ile hekalu ni kubwa mno. Akamwambia ile hekalu atajenga mtoto wako Suleiman. Wewe jiandae, muda wako ukifika kalale pamoja na baba zako. Na akamuita Suleiman akamwambia, mjenge Bwana nyumba. Na Suleiman kweli alipoingia tu kwenye ufalme akiwa kijana mbichi, akaanza na ujenzi wa hekalu. Jenga miaka 7 anajenga hekalu la Bwana. Hekalu kubwa, mfano wake hakuna dunia nzima. Mimina dhahabu kwenye madhabahu ya Bwana kila mahali, katengeneza kwa viwango vya juu sana. Maandiko yanasema katika enzi za ujenzi ule haikusikika nyundo wala misumari, vitu vilikuwa vya kumimina tu, kuonyesha kwamba ile heshima ya Mungu kupitia baba yake Daudi aliyepata maono ya kumjengea Mungu hekalu, yeye anajenga zaidi ya pale. Maandiko matakatifu yanasema hekalu likakamilika kwa muda wa miaka 7. Akamaliza akajenga nyumba ya kifalme miaka 13. Tunapata picha hapa. Kama amejenga hekalu kwa miaka 7, nyumba yake kwa miaka 13, maana yake miaka 20 ya ujenzi. Kwa hiyo Mfalme Suleiman akatumia miaka 20 ya ujenzi, akatumia miaka 20 ya kujenga uchumi wa nchi yake. Na maandiko yanasema ufalme ule ukawa na amani kabisa. Nachojifunza hapa ni kitu gani? Nataka na wewe unacho. Ukimpenda Mungu lazima utamtolea na kujitoa. Bwana asifiwe. Tena bila manunguniko. Mnafahamu hata mtu yote anayempenda mke wake, anayempenda mume wake, lazima atajitoa. Hata wachumba, mchumba ukitaka kujua anapendwa utaona wanavyojitoa. Mchumba anayempenda mchumba utaona tu wanavyojitoa. Kimwambia tu fulani, jamani na msiba, pole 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 Nauli shilingi ngapi? 15,000. Haya jamani, nitakupa nauli ya kwenda na kurudi, mchumba wangu. Poleni na msiba. Na mimi nikipata nafasi nitakuja. Najua hapa mambo yanaenda. Lakini kama una mchumba unamwambia tumepata msiba, nakupenda, poleni sana. Poleni, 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 poleni. Huna hata kashilingi 20,000 hapo nitumie. Kweli hali ya pesa sio, lakini poleni, poleni, poleni. Utakuja. Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu. Haujakaa sawa tena. Wewe jamani, samani, nani hii nilikuwa naomba kavocha nimpigie mama. Vocha. Ai, yani ndo dakika nimejiunga. Nakupenda ila jamani, wewe acha, yani ninavyokupenda usiku silali. Unajua hata mchumba atajua hii safari ni ngumu. Hii safari tunayoiendea hii mpaka tufike jasho limetutoka. Lakini si hivyo tu. Hata kijana akienda na mchumba labda anaenda kumnunulia kanguo, kasketi hivi, kagauni, yani kuonyesha tu upendo. Unajua hapa sijasema kwamba wachumba waombe hela, kwamba tulihubiriwa. Yani upendo huwa haulazimishwi, upendo ni wenyewe. Mkienda tu kununua pale, hata kama ana vishughuli vidogo vidogo tu, atafika atahakikisha tu kwamba huyu nimnunulie ka kitu ambako hata akipita mahali watu wanasema naam. Kwa hiyo afika pale, ili gauni shilingi ngapi? 35,000. Ah, sawa. 35. Unalionaje hili? Ah, mimi hili naona hii mikono yake hii, ili hapa shilingi ngapi? 42. Ah, unalionaje hili? Kidogo ili hata alafu alipauke haraka ili pa. Lakini mchumba ambaye huyu ili gauni shilingi ngapi? 35,000. 35. Ili sio zuri hili. Unaona yeye ndo anaanza mwanaume, ili sio zuri hili. Unaona hii mikono yake ili shilingi ngapi? 40. Ah, ili la kizamani zamani. Ili shilingi ngapi? 8,000. Ah, haya ndo ya kisasa haya. Ili unaona. Unajua tu hapa huyu mchumba huko tuendako huko safari ni ndefu. Lakini huwezi kutoka pia na mchumba ukaenda huko ukamnunulia yebo yebo za shilingi 2,000. Ukamwambia bwana hizi hapa. Yebo yebo. Niende nazo kanisani. Unajua ibadani Mungu anaangalia moyo, moyo, moyo. Unajua kabisa huyu mtu ni mgumu. Nachokazania hapa ni kitu gani? Ukimpenda Mungu utadhihirisha matokeo ya kumpenda. Kama umeelewa sema amen. Ni kama mtu anayejipenda. Unajua mtu anayejipenda utamuona tu maisha yake. Mtu asiyejipenda utamuona. Mtu anayejipenda haoni shida kujitunza, haoni shida kula vizuri, haoni shida kama ana mali, anasafiri kwenda kutalii, ana uwezo anaenda. Hata mtu anayempenda mtoto wake kama ana uwezo, baba tuna ziara ya kwenda Ngorongoro, pesa ipo, Ngorongoro. Yani mtu hata anayejipenda utamuona tu, fulani anajipenda, fulani anajipenda. Alafu mtu yote anayeweza kujipenda yeye, alafu akampenda na Mungu, huyo mtu maisha yake yanakwenda vizuri sana. Hii ni siri nawaambia kabisa. Maana mtu anayejipenda atakula vizuri, atavaa vizuri, atajali na familia yake. Mtu asiyejipenda anakuwa mchoyo mpaka kwa maisha yake. Biblia inasemaje? Mchoyo huwa mchoyo mpaka kwa nafsi yake. Ogopa mtu ambaye ni mchoyo mpaka kwake. Yaani kwake yeye analazwa hospitalini Bugando, ana shilingi 500,000 hapa amelalia. Wako watu watano pale wamekuja kumtazama. Dokta anasema jamani, natakiwa 200,000 hapa. Huyu mtu apate matibabu fulani. Yuko tu, waambieni wachange change jamani, nitakufa. Lakini hapa ana 500,000. Huyo mtu kama hajipendi yeye mwenyewe atampenda nani? Mwambie jirani yako jipende wewe. Na unajua ukijipenda wewe huwezi kujinyonga. Usisubiri mpaka watu wakupende. Ukishaanza kujipenda wewe, mengine anajileta yenyewe. Kama umeelewa sema amen. Kuna watu wanakufa na hela. Anasema jamani hawajachanga haijafika tu. Siku amekata moto pa. Ile kutoatoa maiti, mbona hapa pamejaa? Fungua ba 500,000. Jamani alikuwa na hela huyu anashindwa kutoa. Huo ugumu ule sio wa kimungu kabisa huo. Jitahidi sana Mungu anapokupa neema, ishi kama mtu mwenye neema. Wengine hata kwenda kula tu hotelini hapo mgumu, Na hapa ana shilingi 300,000 na aishi yote. Saa 4 anazunguka tu madaktari, mpaka mtoto anambia nasikia njaa, anamwambia vumilia, elimu ni muhimu kuliko chakula. Pambana tu, zunguka tu huyo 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 mpaka inafika sijui saa 12 ya jana. Akibana sana anapitia hotelini. Shilingi ngapi kichwa kula wali samaki? 15,000. Shindwa kwa jina la Yesu. Hii kuku hapa shilingi ngapi? 20,000. Shindwa. Chai ya maziwa shilingi ngapi? Kikombe 3,000. 3,000. Hiyo chai ina nini humo? Kuna TV humo ndani ya chai. Yaani kuna mtu mgumu mpaka kwa nafsi yake. Mwambie jirani yako acha uchoyo utakufa. Nyosha kidole mwambie hasa wewe. Ukiona mtu hana amani weka tiki. Yaani ukishaweza kuwa kwenye mwili wako ukajijali wewe, hata Mungu wakati wa kumtolea utamtolea kwa furaha. Kama umeelewa sema amen. Kwa hiyo sadaka ni kitu chochote cha thamani. Kwa nini cha thamani? Tusiseme sadaka ni kitu chochote. Ukisema chochote, hiyo ni habari nyingine. Kwa Kiswahili kizuri, ukisema chochote, hiyo ni habari nyingine. Lakini ni kitu chochote cha thamani. Kwa nini cha thamani? Mungu ni wa thamani, wewe amekuumba kwa thamani, amekupa vitu vya thamani, amekupa pumzi ya thamani, amekupa ardhi ya thamani. Kwa hiyo wewe unamtolea Mungu katika vitu vya thamani. Ndio maana Mungu anataka umtolee katika ulivyo navyo, sivyo usivyo navyo. Maana yake vile alivyokupa yeye unatoa katika vile vile. Mungu amekupa vya thamani, toa vya thamani. Ndio maana ile andiko, aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Mfano rahisi ambao hauna gharama, wewe miradi yako ni ya milioni 3, 4, 10, 15, 50, 30. Huwezi kumletea Mungu sadaka shilingi 1,000, haifanani na Mungu alivyokutendea. Huwezi kuwa na miradi ya shilingi milioni 2, 3, 4, alafu Jumapili nzima ukipiga faida yako tu, faida uliyoipata kwa wiki nzima, faida unakuta ni zaidi ya 900,000, milioni 1. Unakuta mwingine na faida zaidi ya shilingi 250,000 kila wiki, mwingine milioni 15, alafu kwenye bahasha yake anaweka shilingi 2,000, shilingi 3,000. Pale bado hujaonyesha thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Unamtolea Mungu vya thamani katika vile alivyokupa. Ndio maana aliye na vingi atatakwa vingi, aliye na vichache vitatakwa vichache. Mwambie jirani yako, badilisha utoaji wako. Mwambie hasa wewe. Hata ukija kwenye zaka, ni kweli watu wengi wanatoa zaka, lakini ukifuatilia hawatoi zaka, wanatoa sehemu ya zaka, sio zaka. Na Biblia haijasema leteni sehemu ya zaka, imesema leteni zaka kamili. Haijasema sehemu ya zaka, zaka kamili. Wengi wanaleta sehemu ya zaka. Kwa nini? Mtu ana milioni 1 anatoa zaka 50,000. Anasema hii ni zaka yangu. Mbinguni haiandikwi zaka. Nisikudanganye, nikueleze ukweli ili kufanya vitu ufanye ukijua Mungu unayemfanyia. Mtu ana 100,000 anatoa zaka shilingi 5,000. 100,000 zaka ni shilingi 10,000. Milioni 1 zaka ni shilingi 100,000. Maana yake kama kuna wafanyakazi wa serikali wana mishahara shilingi 500,000 ambayo ni cash kila mwezi, wamekatwa makato mengine, imebaki 500,000. Zaka ni shilingi 50,000. Umefanya biashara yako, umetoa faida yote, ukajua wiki hii nimepata faida shilingi 300,000, zaka ni shilingi 30,000. Lakini unakuta mtu amepata faida shilingi 50,000, zaka anaweka shilingi 10,000. Anasimama wenye zaka, Mungu, hii ni zaka yangu. Mungu anamuuliza, hii ni zaka kweli? Ndio. Ni yenyewe hii kweli. Wangapi wanatoaga zaka? Inua mkono juu. Inua juu kabisa. Juu kabisa. Ehe, shusha. Wangapi wanatoaga zaka kamili? Inua juu. Mikono imepungua. Kuanzia leo anza marekebisho, sema amen. Sasa tunapozungumza kwa habari ya sadaka, sadaka ina mambo muhimu 12. Nitaomba nitaje mambo matatu tu katika ibada hii. Yaani ukishatamka tu sadaka, ndani yake kuna mambo zaidi ya 12. Nitaomba nitaje mambo matatu. Namba 1, sadaka katika ulimwengu wa roho iko hai. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani kila unaposema hii ni sadaka yangu, katika ulimwengu wa roho, jambo la kwanza, sadaka ikishaitwa sadaka katika Ulimwengu wa roho iko hai. Ndio maana ukifuatilia historia ya Biblia yote utaona moja ya vitu Waisraeli walionywa Agano la Kale, waliambiwa wasimle mnyama pamoja na damu yake, kwani damu ni uhai. Sasa lile neno la damu ya mnyama sisi Agano Jipya halituhusu, ilikuwa Agano la Kale. Agano Jipya sisi damu za wanyama hatuna kazi nazo, yaani hazina jambo lolote kwetu sisi, wala hatuhangaiki nazo wa Kristo, maana tuna damu ya Yesu aliye hai. Sasa waliambiwa kwa nini wasile damu pamoja na mnyama? Damu ilikuwa inatumika kufunika dhambi zao. Kwa hiyo Mungu alikuwa akitazama hivi, anaona damu ya mnyama badala ya dhambi za wale watu. Ndio maana walikuwa wanachinja sana, sadaka ilikuwa inafunika dhambi. Kwa hiyo wakaambiwa hamwezi kula kitu kinachofunika dhambi zenu. Ndio maana waliambiwa wasimle mnyama pamoja na damu yake. Agano Jipya sisi swala la damu ya mnyama halituhusu, wala hatuna habari nalo, wala halitakuwa na habari tena. Sasa ile damu kama sadaka madhabahuni, maana ilikuwa lazima mnyama achinjwe, damu mwagike madhabahuni. Wale waliokuwa kwenye semina tumepitia hizo historia mbalimbali. Lakini pia ukija Agano Jipya kuna sadaka ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni sadaka ambayo imemwagwa kwa ondoleo la dhambi kwa ulimwengu mzima, kwa kila atakayeamini. Sasa tofauti ya damu ya wanyama na damu ya Yesu ni nini? Damu za wanyama zilikuwa zinafunika dhambi. Damu ya Yesu inafuta dhambi. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Ndio maana mtu akitubu kwa kumaanisha moyoni, damu ya Yesu haifuniki dhambi, inafuta dhambi. Ndiyo tafsiri ya lile neno, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa hiyo damu ya Yesu ambayo ni sadaka iko hai, na tunakiri kwamba damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kama sadaka ya wokovu. Ndio maana leo sisi watu wa Agano Jipya hatuna sadaka ya dhambi, yaani hatutoi sadaka ya dhambi. Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi, sadaka ya utakaso, lakini Agano Jipya sadaka ya dhambi ni damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu ilipotolewa ndio inayoshughulika na dhambi, na kwa swala la utakaso ni damu ya Yesu. Sisi tunatoa zile sadaka nyinginezo ambazo tutazieleza kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu aliye hai. Naeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo mtu anapoleta hii ni sadaka yangu katika ulimwengu wa roho, inakuwa kitu kingine kilicho hai. Hilo ni jambo la kwanza. Ndio maana kuna tofauti ya maneno haya: mchango, msaada, rambirambi, kodi na sadaka. Hebu nani ana 10,000 hapo anipe 10,000? 10,000 hapo, chap chap. Asante. Bwana asifiwe. Tayari nimeshapata sadaka. Nasema kabisa na hujatoa wewe jamani. Haya, sikiliza. Hii ni shilingi ngapi? Hii 10,000 nikipeleka TRA inaitwaje? Inaitwa? Hii 10,000 nikipeleka kuchumbia inaitwaje? Hii 10,000 nikipeleka kwa watu waliopata maafa ya mafuriko inaitwaje? Hii 10,000 nikileta hapa kanisani inaitwaje? Kwa nini? Mtu yeyote hapa mwenye shida labda ana nini, sukari hamna nyumbani, unga hamna, nikikupa 10,000 unakataa? Unakataa? Unachukua? Haya, nikuletea nikamwambia hivi, fulani una shida, hii ni rambirambi yangu, chukua nenda nayo nyumbani, utachukua? Kwamba hii ni rambirambi yangu, chukua, utachukua? Kwa nini uchukue wakati ni hela? Si una shida nikakwambia bwana, hii ni rambirambi yangu, chukua ikakusaidie, utapokea? Mchungaji.
Akiletewa shilingi 500,000 hapo ofisini akaambiwa, baba mchungaji, hii ni kodi yangu nimeleta, mapato yangu, hii ni kodi nimeleta. Mchungaji atapokea? Atamwambia peleka wapi? TRA. Lakini TRA wakaletewa 100,000, alafu akaambiwa, meneja wa TRA, hii ni sadaka yangu nimeleta, hii hapa nimeleta. Meneja wa TRA atamwambiaje? Peleka kanisani. Sasa kwa nini hii 10,000 mtu akiambiwa ni rambirambi anakataa? Anakataa maana nguvu haiko kwenye kupokea, nguvu iko kwenye matumizi, hasa kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Ndio maana hata akija mtu nyumbani kwako akamwambia, oh baba, nimekuja hapa, nashukuru sana, nimeona nikuletee hii ni mahari 200,000. Utakuwa umezua gumzo, itabidi waitwe watu. Huyu analeta mahari, amemuoa nani humu ndani? Anamuoa nani? Yaani pamoja na kuwa watu wana shida na hela, hawatazipokea. Nguvu ya hii iko kwenye matumizi na hasa kwenye imani. Bwana asifiwe. Ngoja niwaondoe giza kidogo, alafu niwachanganye changanye. Hivi mnaelewa kwamba hakuna mtu yeyote anayebarikiwa na Mungu kwa kuchangia harusi? Mnajua hilo? Amjui. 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 Yaani wewe kwenye maisha yako yote usije ukasema Mungu amenibariki maana nimechangia harusi. Sahau mpaka unakufa. Kwenye maisha yako yote hakuna mtu anayebarikiwa kwa sababu ametoa gari lake likaenda kubeba mwili wa marehemu. Haubarikiwi na Mungu wala ulaaniwi. Hakuna mtu yeyote anaenda kwenye msiba akasema ninachimba kaburi ili Mungu anibariki. Chimba kaburi haubarikiwi na Mungu wala haulaaniwi, wewe ni yule yule. Ukichangia harusi ya mtu milioni 2, milioni 3, ukasema jamani, nimechangia hii harusi, nategemea kupitia harusi hii Mungu anibariki. Mungu hana habari na wewe. Ila ukisema natoa hii ni sadaka yangu, unabarikiwa mbinguni na duniani. Hata makofi hayajakolea maana wote wako gizani. Ngoja niwafungue macho. Hatuchangii harusi ili Mungu atubariki. Tunachangia harusi ili na ukiwa na harusi uchangiwe, malipo ni hapa hapa. Sijui mmeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo wewe usipochangia harusi za wenzako na wewe hutachangiwa. Yaani kama uchangiaji harusi za wenzako wala usiombe, baba inua watu mashariki, inua kaskazini, inua, hawainuliwi hata jirani, achana na kaskazini mashariki, hata hapo jirani. Yaani wewe ili uchangiwe harusi, changia, uhitaji maombi. Kama umeelewa sema amen. Ukishakuta watu ambao anapewa kadi ya mwenzake, anaoa. Weka hapo. Siku na wewe una harusi, kumbe na yeye anaozeshaga, weka hapo. Ndio maana Biblia inasemaje? Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo mnachowapimia watu, watawapimia hicho hicho. Kwa hiyo unapojitoa kwa watu, watu watajitoa kwako. Kwa hiyo kwenye harusi hatuchangii ili Mungu atubariki, unachangia ili na wewe ukiwa na lako uchangiwe. Kwa sababu gani? Kwenye swala la harusi Mungu hali pilau. Kwani ni uongo? Hivi unajua kuna watu mpaka leo kanisani hawana ndoa. Yaani kabisa mtu amechukua mwanamke anakaa naye. Mwaka wa kwanza hana ndoa. Ukimuuliza vipi? Tunajipanga, tunajipanga, tunajipanga. Mwaka wa pili hana ndoa. Tunajipanga, tunajipanga, tunajipanga. Mwaka wa tatu na mtoto amezaliwa. Tuko njiani, tuko njiani. Mtoto anaingia form 1. Tunajipanga, tunajipanga. Mtoto anaingia chuo. Sasa ndo tunajipanga kabisa, tunajipanga kabisa. Mtoto anachumbia. Yaani sasa ndio imekaribia kabisa, ndio imekaribia. Kwa hiyo inabidi siku ile ya harusi ya mtoto wake, baba anabariki ndoa au baba yuko na ndoa na mtoto yuko. Kwa hiyo unakuta kuna ndoa mbili pale. Baba na mama, mtoto na mwali.
Watu ambao hawataki kubariki ndoa mpaka awe na lisherehe kubwa, awe sijui na nini, sijui na magari na mabawa, anapita na barabarani na madeni kwenye vikoba, amekopa benki, amekopa wapi ili alishe watu. Mungu hana shida na masherehe. Mungu ana shida na kitu kimoja tu, agano takatifu la madhabahuni. Fulani unakubali kumuoa fulani, naam. Unakubali kuolewa na fulani, naam. Damu ya Yesu inapiga muhuri, chwa! Ndoa imeisha. Hamjala, mmekula, ni harusi inafahamika mbinguni, duniani, mpaka na kuzimu anajua fulani ameoa. Kwa sababu pia tatizo la watu, unaweza kufanya sherehe kubwa, ukaandaa na pilau, bado watu wakitoka wanalalamika tu. Ah, pilau yenyewe inanuka moshi, nimekunywa soda moja tu. Anajitutumua bure tu. Sasa ya nini uridhishe wanadamu? Fanya yaliyoko ndani ya uwezo wako kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Sema amen kama umeelewa. Yaani ndoa mnaweza mkafunga hata ndoa 20 kwa siku moja. Wa! Mimi niliwahi kudhamini ndoa moja na kiongozi mmoja tu, tena mkubwa tu wa jeshi la polisi. Akaniambia, bwana sasa mtumishi, bwana hatutakuwa na mambo mengi. Nikamwambia, wewe ni ndoa. Tukaenda pale kanisani, tukamkuta mchungaji pale, mimi na mke, yeye na mke na vitoto, maana walishaishi. Kaingia pale kanisani madhabahuni, haya alikuwa na watu wawili watatu pale. Haya, fulani unakubali ndio. Haya na nini? Haya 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 haya. Picha ting, haya una sign tap tap, haya. Tukatoka pale. Tukaenda mahali tukanywa chai na sambusa, sambusa zile. Mimi nikala sambusa mbili, yule sambusa mbili, yule sambusa mbili. Baba akapanda gari akaenda kazini, mama huyo akapanda akarudi nyumbani. Ni ndoa inafahamika mbinguni, duniani na kuzimu. Unajua maisha ni wewe unavyoyaendesha. Mwambie jirani yako kafunge ndoa, hasa wewe, hasa wewe. Nyoshe kidole mwambie hasa wewe huna ndoa mpaka leo. Kwa hiyo sadaka iko hai. Hilo ni jambo la kwanza. Namba mbili, sadaka ina nguvu ya kuleta majibu ya maswali katika maisha yako ukijua kuitumia vizuri. Narudia tena. Namba mbili, sadaka ina nguvu ya kuleta majibu ya maswali ulionayo kwenye maisha yako ukijua kuitumia vizuri. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Anasema hivi, Matendo 10:1-5. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hebu sema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hebu semeni tena wote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Hebu rudia hilo neno. Rudia tena. Rudia tena. Nataka muone tofauti pale. Haijasema alikuwa akiwapa watu misaada mingi. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Maana misaada hata mashirika ya ajabu ajabu tu yanatoa misaada. Lakini alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Anasema na kumuomba Mungu daima. Angalia mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako. Hajasema sala zako na misaada yako. Yaani malaika akaja na ujumbe ule ule, akasema sala zako na sadaka zako zimefika. Sala zako na sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamuite Simioni aitwaye Petro. Sasa hapa ndio tunaona uhusiano wa mtu na Mungu katika ibada kupitia sadaka. Unatoa sadaka duniani lakini inafika mbinguni. Hiyo ndio maana ya swala la imani. Kornelio yuko duniani, ametoa sadaka duniani, lakini malaika anakuja anamwambia Kornelio, anaogopa, anamwambia kuna nini Bwana? Anamwambia sala zako Hai. Na kuna sadaka za watu wengine hazifiki. Ndio tafsiri, kama ziko zinazofika, ziko ambazo hazifiki. Sasa utajuaje za kwangu zimefika kama za Kornelio? Tunachojifunza kwa Kornelio, Kornelio alikuwa ni mtu, pamoja na kuwa alikuwa hajabatizwa na alikuwa anahesabika kama mtu wa mataifa, lakini Kornelio alijua kabisa yuko Mungu aliyeniumba, yuko Mungu aliyenipa cheo hiki kikubwa kabisa, lakini pia yuko Mungu anayenipa uhai. Huyo Mungu ninamtolea sadaka. Kwa hiyo Kornelio alichokuwa anafanya kitu gani? Anakuja mtu nyumbani kwake, anamwambia Kornelio, naomba msaada, nahitaji unisaidie ng'ombe wa kwenda kulimia au punda kwa ajili ya mizigo, nikivuna nitakurudishia. Kornelio anamwambia hapana, hawa ng'ombe ni sadaka yangu kwa Mungu, wewe nenda kalime shamba lako, ukimaliza walete hapa, wala usinirudishie chochote. Anakuja mwingine, Kornelio, nyumba yangu imebebwa na upepo, ninaomba unisaidie kiasi fulani cha pesa niweze kuikarabati. Kornelio anamwambia mimi sikupi msaada, hii ni sadaka yangu kwa Mungu, nenda kajenge nyumba watoto walale. Zile sadaka anazotoa zikafika kwa Mungu juu kwenye madhabahu ya Mungu, ikabidi atumwe malaika. Ndio utaona nguvu ya sadaka kwenye maisha ya mwanadamu. Yaani yule malaika hatujui mbinguni ni kilomita ngapi, milioni ngapi, kuna umbali gani, lakini akatumwa malaika kutoka mbinguni kwamba shuka mpaka duniani saa 9 hii alasiri utakuta kuna mtu anasali chumbani kwake anaitwa Kornelio. Kamwambie mimi Mungu nimekutuma, wewe malaika nimekutuma, mwambie sadaka zake zimefika juu, zimekuwa ukumbusho. Yaani zile sadaka zinadai Kornelio, kila Mungu akitazama Kornelio, kila akigeuka Kornelio. Ndio maana sadaka ukitoa wewe kama wewe inalenga nafsi yako. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Zile sadaka zilikuwa zinadai Kornelio, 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 ya kwamba Kornelio yuko duniani anatoa sadaka, lakini moyo wake hauko kwa Yesu. Anatoa sadaka lakini bado hajabatizwa. Anatoa sadaka hajakutana na neema ya Injili. Zile sadaka zinalia Kornelio, Kornelio. Ikabidi malaika ashuke amwambie Kornelio, ni kweli unamtafuta Mungu sana kwa bidii, lakini njia ya kumpata Mungu ili ukae ukimwabudu kwa furaha na amani hujaipata, lakini sadaka zako zimekuwa ukumbusho. Sasa ili upate majibu yako, yuko mtu anaitwa Petro ambaye ni mgeni wa mtu mmoja anaitwa Simioni, mtengenezaji wa ngozi. Tuma watu wakamwite, huyo atakwambia nini cha kufanya. Maandiko yanasema Kornelio akatuma watu wakaenda wakamkuta Petro. Petro, kuna watu wanakuhitaji hapa. Nani hawa? Mmetumwa nani? Kornelio. Kiongozi mkubwa tu. Ambia twende. Biblia inasema Petro akatoka. Wakati ule mnakumbuka Petro hapo nyuma alianza kuona maono, shuka imeshuka, wanyama mbalimbali, ondoka uchinje ule. Yaani Mungu alikuwa anazungumza na yeye kwamba injili sio kwa watu binafsi, yaani injili sio ya watu maalum, injili ni kwa watu wote wanaoiamini. Yaani Mungu alitaka kumwonyesha Petro kwamba hata siku moja usiwatenge watu ukifikiria kwamba injili ni mali yenu. Injili ni mali ya Yesu, inaenda kwa watu wote. Kwa hiyo Petro akatoka na wale viongozi wa Kornelio wakaenda mpaka kwa Kornelio. Sasa ukiendelea na ile story utaona Petro alipofika kwa Kornelio alisema maneno haya, nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Kornelio na nyumba yake yote wakamwamini Bwana, wakabatizwa, wakawa Wakristo. Lakini asili ya Kornelio sadaka, sadaka mbinguni, mbinguni majibu. Kama umeelewa sema amen. Mzee wa kanisa yuko hapa. Hebu njoo mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa njoo. Sasa nataka niwaelekeze kwa nini kuna sadaka za watu zinaenda na zingine haziendi, ili kila unapotoa uwe na uhakika, si ndio? Si ndio? Mkitoaga kodi si mnadai risiti? Usipopewa risiti baadaye unaweza ukaambiwa hujalipa, si ndio? Sasa na nataka ukitoa sadaka uwe na uhakika imeenda au imegonga bati tukala mandazi hapo ofisini, ili ukae ukijua hilo. Sasa sikiliza. Ili sadaka yako ifike mbinguni, ili sadaka yako ifike mbinguni kwenye madhabahu ya Mungu kama ya Kornelio, maana Kornelio imefika juu. Kornelio alikuwa akitoa sadaka hawaoni watu, anamuona Mungu. Yaani yeye anatoa sadaka duniani, hawaoni wale watu wanaowapa, anamuona Mungu aliyewaumba wale watu. Na kuna watu wanatoa sadaka hawamuoni Mungu, wanaona watu.
Sasa ili sadaka yako ifike kwa Mungu, kitu cha kwanza lazima ujue kwamba hii ni sadaka nimepanga naenda kumtolea Mungu. Kwa hiyo unaiandaa mapema. Tena sadaka inatakiwa iandaliwe Jumamosi, wakati unajua kesho unavaa nguo fulani, ujue pia namtolea Mungu kitu gani. Sasa katika kuja kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni huyu anayemjua Mungu anayemtolea. Huyu ni mzee wa kanisa, huyu hapa, huyu ni mzee wa kanisa, huyu hapa ni pastoreti, huyu hapa ni mchungaji, huyu hapa ni diocese, huyu hapa ni katibu, huyu hapa ni kamati ya fedha, huyu hapa ni kila kitu. Vyeo vyote tumempa. Tuko sawa sawa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize. Huyu nimekuambia ni mzee wa kanisa, ni kamati ya sadaka, ni nani, mhasibu wa diocese, sijui nini, jimbo, kila kitu yeye hapo. Alafu Mungu yuko juu. Sasa ili sadaka yako iende mbele za Mungu, lazima mtu huyo akienda kuitoa amuone Mungu kwamba hii ni sadaka yangu, namtolea Mungu aliye hai. E Mungu, asante kwa namna unavyonilinda na kunitunza. Hii ni sadaka yangu nimekupa wewe. Japo anayepokea ni kanisa, ni mzee, ni katibu, ni viongozi, lakini huyo anayetoa hawaoni hawa, anamuona Mungu aliye hai. Kama umenielewa sema amen. Kundi la pili, baki hapo hapo. Kundi la pili ambao sadaka zao haziendi popote ni yule ambaye ni saa ya kutoa sadaka, huyo unaenda. Sasa niangalie usoni. Huyu mzee wa kanisa, mchungaji, nani, diocese, haya. Wale hela zetu, wanakula hela zetu. Si unaona alivyopendeza? Ni sadaka zetu hizi. Sadaka zetu. Hata gari analotembea, wacha tutoe. Fulani, unaona hela zetu zinavoliwa. Unaona hela zetu zinavoliwa. Bwana, wewe ulitoa shilingi ngapi? 2000. Wewe hela zetu zinaliwa jamani. Yaani wewe sio tu hata mbinguni, hata kwenye ule mteremko pale haifiki. Lakini wale wanaomtazama Mungu zinaenda kwa Mungu, zinakuwa ukumbusho juu ya mahitaji yao. Kama umeelewa sema amen. Mwambie jirani yako mtazame Mungu hasa wewe. Hujawahi kuona kuna vitu vina manunguniko. Tumetoa hela ya kununulia bati. Ile hela imeenda wapi? Ni sadaka zetu. Ulitoa shilingi ngapi? 15,000. Yaani anapiga kelele utafikiri amechoma sindano. Kuanzia leo iwe mwisho. Toa sadaka, mtazame Mungu aliye hai. Jambo la mwisho, sadaka ina nguvu ya kufufua mambo yaliyokufa katika ulimwengu wa roho. Sadaka ina nguvu ya kufufua mambo yaliyokufa katika ulimwengu wa roho. Tumesoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Hapa wanatajwa watu wanne muhimu wafuatao. Namba 1 anatajwa Elisha. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika Samaria, Israeli. Namba 2 anatajwa Gehazi, mtumishi wa Elisha. Namba 3 anatajwa mama mmoja kwa jina la Mshunami aliyekuwa anaishi Shunemu kule Israeli. Lakini namba 4 anatajwa mume wa yule mama. Hawa ndio watu waliojaa kwenye hii habari. Sasa maandiko anasema Elisha kama mtumishi wa Mungu katika Israeli. Hapa naomba uone nguvu ya sadaka kwa mtu anayemjua Mungu anayemtolea. Elisha alikuwa anaishi kule Israeli, sehemu inaitwa Karmeli, chini ya mlima. Akawa anatoka nyumbani kwake Karmeli, anapita kwenye geti au nyumba ya yule mama, anakwenda kwenye huduma. Jioni anapita tena anaenda nyumbani kwake. Yule mama mwanamke Mshunami, Biblia imemtambulisha kama mwanamke Mshunami, akawa anamuona Elisha akipita, akaguswa moyoni mwake kutoa sadaka ya chakula. Maana nikwambia sadaka ni kitu chochote cha thamani. Na ile sadaka ya chakula hakutoa msaada kwa Elisha. Maana Elisha hakuwa na shida ya chakula. Elisha hakuwa na shida yote. Kwanza bajeti yake ilikuwa inapangwa na Elisha yeye alikuwa na kila kitu nyumbani kwa kila kitu. Ndio maana hata Naamani alipoponywa ukoma alileta madhahabu na mamilioni ya hela. Elisha akamwambia hapana, wewe ondoka naye mahela yako, aliyetenda ni Bwana. Kwa hiyo Elisha hakuwa na shida. Ila yule mama ndo huyu ni mtumishi wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Kwa nini nisitoe sadaka ya chai, sadaka ya chakula? Maandiko anasema alipomwona Elisha anapita na Gehazi, akamwambia, mtu wa Mungu, naomba uingie nyumbani kwangu kwa ajili ya sadaka ya chakula. Hakutoa msaada wala Elisha hakuwa na shida. Tena kusoma maandiko, Elisha alipoitwa na yule mama alikataa. Tafsiri yake alikataa, utaipataje? Maandiko anasema akamshurutisha. Kushurutishwa ni kulazimishwa, kwamba hapana, mtumishi wa Mungu, naomba ingia tu, hii ni chakula, ni sadaka ile. Utakuja kuona ilikuwaje sadaka. Elisha akaingia akala, akatoka akaenda moja kwa moja kwenye huduma. Jioni anapita, mtumishi wa Mungu Elisha, naomba muingie mule, sio mpaka mkapike kule na Gehazi. Elisha akaingia akala. Biblia inasema ikawa kila alipopita katika nyumba ile huingia na kula chakula. Yule mama, angalia sasa upendo juu ya sadaka ulivyo mkubwa. Yule mama hakuambiwa na mtu, ila yeye aliguswa tu, akaona hii sadaka anayotoa ya chakula na chai kama bado anataka kutoa zaidi. Akamwambia mume wake, akamwambia, baba, naona huyu mtu anayepita hapa kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Naomba tumtengenezee chumba ukutani, alafu na tumwekee meza na kiti na kinara cha taa, ili anapotujia awe analala humu. Kwa hiyo chai ilikuwa sadaka, chakula kilikuwa sadaka, chumba anachojenga yule mama sio chumba cha wageni. Maana yule mama ni mtu tajiri sana, ni mwanamke mwenye cheo, mtu tajiri mno, ana kila kitu. Kwa hiyo nyumba ya wageni ipo na marumu ni mengi na anawafanya kazi wengi sana yule mama pamoja na mume wake. Kwa hiyo kwa Elisha hakutaka kumlaza chumba kimojawapo cha wageni, alitengeneza chumba cha sadaka ambacho ni maalum. Naeleweka mpaka hapo? Elisha akapita, akaja, akala. Ile anamaliza elekea Karmeli, yule mama akamwambia, mtumishi wa Mungu, leo usiende, nimeongeza na sadaka nyingine ya chumba, utalala hapa. Elisha akaenda akalala na Gehazi. Sasa Elisha ikafika mahali lazima atoke pale aende nyumbani kwake Karmeli, alafu aende huduma upande wa pili. Kwa hiyo hana lazima tena kutoka kule apite nyumba yake aje kwa yule mama ale, atoke aende nyumbani kwake, atoke aende kwenye huduma. Kwa hiyo lazima sasa aage ili kuondoka. Akamwambia asubuhi kumekucha, akamwambia Gehazi, muite yule mama Mshunami. Yule mama akaitwa, akasimama mlangoni. Alafu Elisha akamwambia Gehazi, sema naye sasa, yani zungumza naye, muulize ametenda mambo makubwa namna hii, hii ni sadaka ametoa, atendewe nini kwa sadaka yake hii? Je, aombewe neno kwa mfalme? Yaani mimi Elisha niende kwa mfalme nimwambie huyu mama mpe 1 2 3, au kwa amiri jeshi aombe, anataka nini? Gehazi akaenda akamwambia, mama, mtu wa Mungu amenituma, anasema kwa sadaka uliyotoa ya chumba, chai na chakula utendewe nini? Nafahamu yule mama hakumtunza Elisha kwa sababu ya Elisha, alimtunza Elisha kwa sababu ya alichobeba ndani ya moyo wake. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, awapokee ninyi anipokea mimi. Kwa hiyo watu walipowapokea wanafunzi wa Yesu walimpokea Yesu aliyeko ndani mwao. Akamwambia mama, utendewe nini? Akamwambia, nenda akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, mimi sina shida yoyote, wala sina, mimi mwenyewe nakaa katika watu wangu, yani mimi mwenyewe na watu wengi, wewe njoo anakuja akafanya. Kwa hiyo sihitaji chochote, mimi nimetoa tu sadaka. Akamwambia Elisha, huyu mama amesema hahitaji chochote. Yaani kumbe kutoa kwake sadaka sio kwamba kuna kitu anahitaji, alitoa tu kwa mapenzi yake kwa Mungu, kwamba ni mtu mtakatifu wa Mungu, nifanye hivi. Elisha akamwambia Gehazi, haiwezekani. Hebu kamwambie kwa sadaka. Gehazi akamwambia, nimegundua tangu tumekuja hapa huyu mama hana mtoto hata wa kiume, alafu na mumewe ni mzee. Elisha akamwambia akamuite. Yule mama akaitwa, akaja akasimama pale mlangoni. Elisha akamwambia, mama, kwa sadaka hizi ulizotoa, mwakani majira kama haya unapata mtoto wa kiume. Yule mama alishtuka sana, akasema, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Ambia, sio mimi, sadaka ulizotoa. Elisha akaondoka. Angalia nguvu ya sadaka.
Majira yale yale mwakani, yule mama akapata mtoto wa kiume. Kwa hiyo sasa nini kilichofufuka kwa yule mama? Tumbo la uzazi lililokufa likafufuka. Maana tumbo tasa ni tumbo lililokufa ambalo haliwezi kubeba mtoto. Kwa hiyo kupitia ile sadaka ya chumba, chai na chakula, tumbo likafufuliwa. Sijui nimeeleweka watu wa Mungu, kama tuwote sema amen. Sasa kuna kitu kimoja nataka niwasaidie watu wa Mungu wa Kristo. Unapojifunza kutoa sadaka sana kwenye kazi ya Mungu kwa uaminifu, huwa shetani anainua vita ili kukukatisha tamaa usiendelee na huduma. Sasa nawe kama hujui, maneno ya watu yatakurudisha nyuma. Maana kuna watu wengine wanajifanya ni yeye tu, lelelelele, kwanza ni agent, anatoa jela yote yeye, Freemason, lelelelele. Wataweka maneno ya kishetani shetani tu ili usifanye kazi ya Mungu. Na kwenye hii dunia ukitaka kufanikiwa, ziba masikio. Watu wanasema unasonga mbele, wanakushambulia unasonga mbele, wanaita Freemason unasonga mbele, wanasema agent unasonga mbele, mwisho mtakutana mbinguni. Sema amen kama umeelewa. Maana wanadamu ni watu wa ajabu sana. Ukifanikiwa sana Freemason, ukiwa na maisha magumu unalaana. Sasa uishi. Mwambie jirani yako, niache niishi ninavyobarikiwa. Alafu mara nyingi sana watu wengi sana cha umbeombea hata mafanikio hawana. Chunguza. Watu wengi wanafuatilia, amenunua gari na baba mkwe, gari la baba mkwe. Ndio anaringa nalo la baba mkwe. Wewe la kwako liko wapi? Kwenye maisha yako tembea na watu wanaokutia moyo. Wanaokuacha waache, songa mbele. Maana kuna watu hawatii moyo wenzao kabisa. Hata ukinunua gari, akija analiangalia, hebu washa. Mbona linatoa moshi? Yeye mwenyewe hana hata bajaji. Kwa hiyo ukifanya mambo yako, songa mbele. Sema amen. Yule mtoto akafikisha kama miaka 7 hivi, 5 6, kakawa kanaenda na baba yake kuvuna shambani. Angalia nguvu ya sadaka inavyotenda kazi. Alipokuwa kule shambani, ukisoma historia ya Biblia, yule kijana akaanza kuumwa kichwa, akamwambia baba, kichwa changu, baba, kichwa changu. Baba akamwambia wafanyakazi, pelekeni kwa mama yake. Wakampeleka. Yule mama akamchukua kijana wake, kale katoto, akakalaza kwenye miguu, akawa na kakandakanda na maji. Imefika adhuhuri, yule mtoto akafa. Kwa shida imerudi pale pale. Ndio mtoto wa uzee, na mzee hakuwa na mwingine. Na unajua kwa mtu ambaye alijaliwa mtoto kwenye uzee, hapo katoto ndio kama sumaku. Kwa hiyo shambani kakienda hata kama akavuni, kanachezea tu ngano, ndio raha ya baba yake. Kanacheza hivi, we, rudi, mleteni kijana hapa. Ndio raha ya baba. Sasa kamekufa. Mama watumishi wake wakamfuata, mama sasa tukaandae kaburi wapi? Akaambia mtoto msimzike. Chukueni maiti kawekeni kwenye kile chumba alichokuwa analalia mtu wa Mungu. Weka pale kwenye kile chumba cha sadaka. Laza hii maiti kwenye kitanda alichokuwa analalia mtu wa Mungu. Chukua shuka aliyokuwa anajifunika mtu wa Mungu, funika. Alafu njooni mtandikieni punda twende nyumbani kwake Karmeli. Mume wake akamwambia, mama, leo si muandamo wa mwezi na kwaje? Akamwambia si neno, twendeni. Alafu akamwambia wale wasaidizi wake, wale wafanyakazi, akamwambia hawa punda nataka yani msinipunguzie mwendo nisipowaambia. Yani maana yake ule mwendo unataka tuende nao ni huo huo. Na wewe kwenye maisha yako watu wanaokupunguzia mwendo waambie wasikupunguzie mwendo, songa mbele. Kafika Elisha akiwa Karmeli kwenye mwinuko kama hapa hivi, akamwona Mshunami anakuja, akamwambia Gehazi, yule ni mama Mshunami, hebu nenda kamlaki, kampokee. Alafu muulize hajambo, mumewe hajambo, mtoto hajambo. Maandiko yanasema Gehazi akafika pale akampokea, mama karibu. Mtu wa Mungu, kabla hujamfikia, wakati unaendelea kwenda nyumbani kwako hawajambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo. Yule unajua yule mama akajibu kwa kifupi tu, hawajambo. Akafika kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha akaanguka kwenye miguu ya Elisha. Akamwambia, mtu wa Mungu. Gehazi akawa anamnyanyua yule mama kumuondoa. Elisha akamwambia neno hili, mwache, usimzuie. Kuna jambo limetokea nyumbani kwake na Bwana amenificha. Kuna somo lingine lazima ujifunze, si kila kitu lazima Mungu akufunulie. Maana Elisha alikuwa na uwezo wa kuona mpaka mnaopanga chumbani kwako. Yaani wakati unapanga wewe na mume wako na mke chumbani, Elisha anaona. Alafu kutoka anambia leo nimepanga 1 2 3. Lakini la kufa yule mtoto Elisha hajafunuliwa. Akamwambia kuna jambo limetokea nyumbani kwake na Bwana amenificha.
Akamwambia, mama, hebu simama niambie shida ni nini? Akamwambia, nilikwambia usiniambie uongo, mtu wa Mungu. Sasa kama nimepata mtoto na ndio huyo tena tayari ameondoka. Biblia inasema Elisha akamwambia Gehazi, jikaze, chukua fimbo, usimsalimie mtu njiani, akikusimamisha usijibu, wewe nenda moja kwa moja mpaka pale mahali mtoto alipolazwa, weka hii fimbo kichwani kwa mtoto. Akamwambia weka pale mara kadhaa. Gehazi huyo huyo huyo, yule mama akamwambia, sikuachii mtu wa Mungu, sikuachii. Gehazi aende, mimi sikuachii. Gehazi akafika pale, watu wameshajaa, maana yule baba anafahamika, watu wamejaa, haya haya, hao hao. Fika pale, haya, akaingia, akakuta maiti iko pale, funua, akaweka fimbo, maana maiti ilishapoa. Weka fimbo mara ya kwanza kimya, weka mara ya pili kimya, weka kimya, akafunika. Akarudi akamwambia, Elisha, nimeweka fimbo, hamna kitu chochote, maana ameshakufa. Yule mama akamwambia, mtu wa Mungu, sikuachii, sikuachii. Yeye hakuomba mtoto, yeye alitoa tu sadaka ya chakula na chumba. Akamwambia sikuachii. Elisha akamwambia twendeni. Msafara ukaanza, wanaenda wanaenda wanaenda. Elisha akuta watu pale nje wanalia tayari, kama ni rambirambi, haya zimeshaanza, pesa zimeandaliwa. Elisha akauliza mmemweka wapi? Akaambia kwenye kile chumba ambacho kilitolewa kama sadaka. Elisha akaingia ndani, akafunga mlango. Alipofika pale akafunua ile maiti, fungua na